Nyamikuti anataka kuniua.
Achana naye. Na watoto wako wamenikata mitama.
Achana nao, oh, watajisumbua sana.
Achana nao.
Watupige watu uwe, hatuwezi kuachana.
Achana nao.
Wewe taila, mimi ni mwehu. Ukiunganisha akili zetu ni machenjeo. Imba hapo.
Mimi taila, wewe ni mwehu.
Ndiyo,
Tukiunganisha akili zetu nini?
ni machenjeo.
Mzee Kicheche huko, familia ya Kicheche hiyo. Mzee Kicheche huko, familia ya Kicheche. Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Manyanya, ndo tie pilipili tafikia wote tunakula pilipili.
Hamna.
Ah, umefanya hivyo ili sisi tusile, si ndio?
No. Mimi nimeweka hivi kwa ajili ya kutengeneza appetite. Pilipili inaweza appetizer. Unajua kitaalam sasa, mtu ambaye anatumia pilipili inamsaidia kupata appetite ya kula. Na kama utumbo wako hauna mucus na ukatumia pilipili, unaweza ukapata vidonda vya tumbo, na ukiwa mbishi, ukila chakula chenye pilipili ukawa mbishi, utapata kansa.
Kwa kweli mimi siachi kula.
Sawa, mimi sijakataza. Mimi nimeweka just for appetite. Lakini mimi nikiwaangalia nyie wote utumbo wenu sidhani kama una mucus. Kwa hiyo kama hamna mucus na mkalazimisha kula chakula chenye pilipili, mtapata vidonda na kansa, na washauri mwache. Wewe utumbo wako una mucus? Una mucus? Una mucus? Alafu mnakula. Mtapata vidonda.
Koma.
Rahma, naomba samaki mmoja hapa nimalizie ugali.
Naomba samaki mmoja mwanangu nimalizie ugali. Wewe si kidumu mundani, pambana.
Au si fresh. Kausha. Wewe.
Ah, bitch boy, nini sasa?
Ni kwa mboga zenu, afu mimi nakula dongo langu na ndondo langu. Maboya ni. Sasa nyinyi si mnajifanya janja wenyewe.
Wewe mwanaume unaning'ang'ania.
Mshua, mshua, mshua unaniumiza mshua. Sasa mshua unaniumiza.
Eh? Mtu mwanamke unajifanya mbabe kama mwanaume. Hayo mambo kujifanya dume nishakwambia siyataki mimi. Haya, kuleni hapo. Na kuanzia leo, haya mambo yako kuvaa pensi siyataki. Vaa dela kama wanawake wenzako, sawa?
Baridi mzee.
Mtu ulete kitu chochote nyumbani hapa afu unajifanya fanya mwanaume. Utakuweka kelbu ya huko. Haya, kuleni hapo. Akinengeneka tena niteni. Mambo ya kijinga. Wewe.
Utaniumiza sasa mshua, mambo gani sasa hayo? Ah. Fresh. Alafu na nyesi ndo mmesandia mpaka mshua anakuja kunipiga, si ndio? Sikizeni, tutaonana usiku, baridi tu.
Bitch boy, hadi mimi.
Kausha mbwa.
Unatutishia eh? Ba!
Basi.
Hizi ni rasharasha. Achana na mjukuu wangu Maua, vinginevyo nitakufanya zaidi ya hili.
Katika familia yetu kitu ambacho hatukipendi ni kitu kinachoitwa dharau. Tulikwambiaje?
Mimi na baba yenu.
Cha pili,
Nisije hapa.
cha tatu.
Hamtaki kuniona, mnipendi.
Sasa wewe unataka kutuletea mikosi aliyakuwa familia yetu ni mkosi tosha, si ndio?
We kidali, subiri kwanza. We mama mpya, we sister du, umefanya na baba mara ngapi?
Mara mbili.
Sasa ndugu zanguni, mimi nilikuwa naomba afanye na baba mara tatu, afu tunaendelea na zoezi letu, au mnasemaje?
Sikia wewe. Sisi tunaongea vitu vya msingi hapa, unatuletea pombe. Acha ujinga wako, sawa wewe? Wewe sasa ngoja tukuonyeshe kwamba sisi
Msimpige kichwani, msimpige kichwani. Unajua scientifically kwenye kichwa kuna kitu kinaitwa brain. Na hii brain ina forebrain, ina back brain, lakini hapa katikati hapa kuna kitu kinaitwa medulla oblongata. Kitaalam sasa, unapompiga mtu kichwani, hii inaweza kupelekea kuleta kitu kinaitwa brain tumor ama brain damage, hali ambayo inaweza kuathiri neurons za ubongo na kupelekea kumfanya mama mdogo kuwa zezeta. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa na ushauri kitu kwa nia njema kabisa, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Huyu tumkande kuanzia eneo hili la spinal cord kuelekea huko kwenye hii pelvic. Hapa ndio eneo la kumpiga vizuri, ili tumwache huru katika hii brain capacity isipate tabu, baadaye asije akawa ndondocha. Kwa hiyo tumpigie huku, kwa sababu huyu pia ni mamdogo huku.
Amka juu. Amka. Amka. Na tembea. Changamka.
Hey, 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 miss, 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 miss. Take your trash.
Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana.
Kicheche,
Sitaki bwana wewe.
nimetoka kwako. Watoto wako wamenipiga sana, wameniumiza.
Maua, nakwambiaje? Kuanzia leo fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Bibi yako anataka kuniua mimi. Usinifate, sitaki tujuane kuanzia leo. Nishakwambia hivyo.
Hapana, usiseme hivyo. Nakupenda sana. Wewe ndo mwanaume wangu wa pekee. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano mimi na kazaliwa. Nimekuzoea. Tafadhali nakuomba usiniache.
Nikwambie kitu. Mimi na wewe kuachana, labda watu uwe. Njoo kipenzi changu. Binyamikuti anataka kuniua.
Achana naye. Na watoto wako wamenikata mitama.
Achana nao, oh, watajisumbua sana.
Achana nao.
Watupige watu uwe, hatuwezi kuachana.
Achana nao.
Wewe taila, mimi ni mwehu. Ukiunganisha akili zetu ni machenjeo. Imba hapo.
Mimi taila, wewe ni mwehu.
Ndio.
Tukiunganisha akili zetu nini?
Ni machenjeo.
Haya twende nitaila.
Mimi ni mwehu.
Ndio, tukiunganisha akili zetu ni machenjeo.
Tukiunganisha akili zetu.
Haya twende chenjeo. Haya.
Wewe Manyanya. Hebu rudisha migoko yako hapa. Ai, sika umeleka mkisimani nani alitoe? Njoo ulitoe na niangalie unijui. Wote kwa tukalili likaka kisimani. Wewe ukoje wewe? Njoo unitolee mimi bwana. Wewe vipi wewe? Toa tekelo. Wewe hujui kama tekelo linakaa hapa juu. Haya, kama siwezi kuchota maji huko nachota kidogo kidogo. Mwenyewe unajifanya uko serious. Haya, nimekuomba. Nimekuomba, umesikia mwenyewe kilema au siwezi kuchota maji mwenyewe au? Wewe vipi wewe, mnipishe mimi hapa. Nimekwambia unisaidie au nimekwambia msaada? Wewe vipi, wewe mnipishe hapa. Yaani Manyanya, katika watu ambao nawashukia hapa duniani, wewe namba moja. Yaani sijui kwa nini wewe kaka sikupendi jamani. Yaani unajua ukionana na mimi wewe unapita kushoto. Siku naweza nikakufanya kitu cha ajabu hapa kijijini akashangaa. Unajua sikupendi wewe kaka. Yaani hapa naongea na wewe kuna harufu fulani hivi nasikia hapa unajishaua unaenda wapi? Unaenda wapi? Unajifanya uko serious. Muone Manyanya wewe. Wewe. Haya nipige sasa. Nipige.
Violet.
Nini?
Umenirudisha nitoe kata kisimani. Nimetia agizo lako. Nimekuchotea maji kwa hisani kabisa, nimekuwekea kwenye ndoo. Umeamwaga. It's okay. Sasa hizi nataka niondoke nifanye harakati zangu na nizuie njia. Una nini wewe mwanamke? Eh? Okay, it's okay. Mimi najua tatizo lako. Unajua Vi, psychologically wewe kuna tatizo linakutesa ambalo kitaalam sasa linaitwa FOMO. Yani fear of missing out. Kuna vitu ambavyo ukivikosa kutoka kwangu vinapelekea kupata maradhi. Kama haujisikii vizuri, kama unaumwa, kama una nimisimisi hivi, I understand. Sasa mimi tiba yake ninayo. Ngoja nikutibu. I love you, Vi. How do you feel? Nakupenda. You good now? Ngoja nikushauri kitu, Violet. Unajua katika mathematical love inasema kwamba unapompenda mtu moyo wako automatically unatengeneza furaha. Lakini ukijizuia kumpenda mtu ambaye moyo wako tayari umeshamchagua, basi automatically unaichange ile furaha na inakuwa maumivu. Maumivu ambayo yatakuwa yanakutesa sana ndani kwa ndani. Na hichi ndicho kitu ambacho kinakutesa. Sasa hii kitaalam pia itakuletea tatizo linaloitwa depression of love. Inakusumbua eh? It's okay. Nakupa assignment. Ukijihisi uko free kurudi tena kwa Manyanya, the door is open. Bye.
Kwenda huko. Kwanza wewe mimi sio vitu vyangu. Wewe unahisi Manyanya unaweza kuwa na mimi wewe? Kipindi kile nilijichanganya tu, mwangalie alivyo miguu kama mbuni eti mathematical kwa bibi yako. Mwangalie. Kwanza wewe sio vitu vyangu Manyanya. Mimi Manyanya unanichukuliaje wewe? Yaani unajikuta special. Yaani hata dunia igawanyike mara mbili mbili, mimi siwezi kutembea na kiumbe cha ajabu kama wewe. Migoko ile nyoko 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 mathematical love, usimpeleke bibi yako.
Habari yako shoga yangu. Samani, maana nasemaga mke mkubwa anatakiwa aitwe dada. Habari yako dada? Salama. Maskini pole. Ngoja kwanza nikuulize swali shoga yangu. Hivi wewe kwenu umeua? Eh? Huna wazazi? Au umeshushwa juu ya mti mwenzangu? Maana ya mateso shoga yangu anakupa malangalila, huyo sio ndo chifu wa malangalila. Maana angekuwa mwingine shoga yangu sasa hivi kasharudi kwao, lakini wewe bado umeng'ang'ana mpaka akuue ndo ulizike. Eh? Yaani shoga yangu nakaa huko lakini sijawahi kusikia hata siku moja nyama imeungua kwako. Mboga za majani tembele wewe, sipinachi wewe, majani ya kunde imezidi sana shogangu mchunga. Hata kama ndo kutafuta damu shogangu, damu ishapitiliza. Shituka. He! Na hapo ulipo unachambua dagaa, maana nahisi hizi dagaa ndo nyama kwako. Yote tisa nataka nikuulize kabla sijasahau, maana na maneno mengi hatari. Anakuachia shilingi ngapi Malangalila hela kula?
2000.
He, asitakafe wai lazima.
Chifu Malangalila. Mi hela yote alokuwa nayo, mifugo yote, mikuku yote alokuwa nayo na kwa shilingi 2000 la kula. Pole shogangu. Mimi mwenzako hela kula na 100,000, 150,000 mpaka 200,000.
Kuachiwa 2000 hii ndo riziki yangu. Na wewe kuachiwa laki sijui 50,000 hiyo ni riziki yako.
Pole. Samahani. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wahenga wanasema mficha malazi kifo kinamuumbua. Mimi mwenyewe nakuwa najua shilingi 2000 hiyo na Malangalila. Kinachonishangaza, wakati wa mahusiano yetu alikuwa nipi hela kama hiyo. Alikuwa ananipa 100,000, 200,000 mpaka 1,000,000 nikiwa na shida. Lakini cha kushangaza baada ya kuingia kwenye ndoa inatokea hali kama hii. Sasa sijajua hapo katikati kuna siri gani ambayo mimi sijui.
Pole mdogo wangu. Unajua kwa nini nilazimisha uingie kwenye ndoa? Nilitaka ukipate kile ambacho mimi nakipata. Maana ulihisi kama mimi nafaidi sana. Haya sasa, karibu kwenye familia Malangalila. Unashangaa 2000? Bado hujashangaa. Yaani umeona ile mifugo kule nyuma? Kwenye wale ng'ombe hautakula hata nyama. Na kwenye wale kuku hautaonja hata yai. Yaani kiufupi hautatumia mali yoyote ya Malangalila. Chingine, unamwona saizi humu ndani atulii, itakuwa ameshapata goma jipya. Sasa utakuwa umeamua wewe, tumvute aingie au tumwache aendelee kufaidi. Fikiria, utanipa jibu.
Una nini?
Ah, samahani mzee. Kuna mwizi tulikuwa tunamkimbiza, tunaona mbele hatumuone. Ila tunahisi ameingia ndani. Kwa hiyo tunaomba mtoe.
Mna hakika atakuwa kaingia huko?
Ndio.
Mmemkariri vizuri sura yake?
Eh.
Ah, sawa. Mimi huwa sipendi tabia za kijinga jinga. Nyinyi watoto, nyinyi huko ndani. Haya wote njoeni nje hapa. Sipendi mambo ya kijinga jinga. Kujeni wote, changamkeni, changamkeni, changamkeni. Haya, tunaona. Angalia kwa makini, niambie mwizi wako nani hapa.
Naona hayupo.
Umeangalia vizuri?
Ingia ndani uangalie vizuri. Ingia.
Mzee, hata ndani hayupo.
Ah, basi itakuwa hapa hayupo hapa.
Nahisi tuende kumwangalia huko.
Haya, binti Chuga, wewe mbwa umecheza. Haya, washaondoka, vua sasa. Ah, makofi kwake shujaa wetu. Huyu ndo mwamba sasa, hatari. Mimi nilijua tu hawezi kukujua. Mmecheza sana nyinyi watoto. Haya, toa mahela yetu yao.
Kwani kuna kitu sasa faza? Yaani unajua kabla sijapiga mzigo nikaona nichukue kwanza fegi ni boost kichwa, unajua? Sema ile kabla sijaanza tu wakanigumia nikameambulia fegi tu faza.
Ah. Mm.
Madaftari.
Naam faza.
Kawaita wale walikuwa wanamkimbiza mwizi waje kumchukua mtu wao hapa. Mshenzi. Mimi nikajua umeiba hela, kumbe umeiba pakti la sigara. Puuzi nini? Waite waje kumchukua mtu wao hapa.
Allah! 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 Familia ya Kicheche hiyo, mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche, familia ya mzee.
Natambua uwepo wako. Unasemaje?
Moyo wangu unavuja damu. Najaribu kuzoea lakini nashindikana kabisa. Mama yangu mdogo ndo mama pekee alikuwa ananipenda katika maisha yangu. Umekatisha uhai wake. Umekatisha maisha yake. Eti kwa sababu tu ya kuweka usawa katika familia yako. Kwa sababu tu ya kufurahisha maisha yako pamoja na mjukuu wako. Leo unakuja kuwafanya watu wengine wanateketea katika maisha yao. Unawafanya watu wengine wanaumia katika maisha yao. Mama yangu mdogo alikuwa ananipenda, ananijali. Anafanya chochote ninachomuomba, anafanya chochote ninachomueleza mimi. Lakini leo unaamua kutumia nguvu zako za ajabu, nguvu zako ambazo hazina tija kwenye maisha yetu, eti kwa sababu tu ya kuleta maslahi katika maisha yako. Labda nikwambie kitu kimoja. Leo nimekuja nyumbani kwako, nife mimi ama ufe wewe.
Unasemaje?
Nadhani umenisikia.
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche hiyo, mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche,
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Lililowika mjini nimerudi kiwete, leo ipo kijijini, familia ya Kicheche. Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga